Imeyoyoma, kiza imeanza kuingia, nitafupisha. Kwanza salamu zenu kutoka ndugu yenu, ndugu yetu Borbo, naitwa Muhammad Athmani Borbo. Borbo amenipa salamu zenu, na mimi pia nitakuwajulisha Borbo ni nani. Borbo ni kijana wa Lamu wa Kibajuni, amezaliwa Lamu pale kwa Mwalimu Swale chuoni au Bafadhili pale, leo watu hawajui kwa Mwalimu Swale. Amezaliwa pale, akasoma kwa Mwalimu Swale, akasoma Lamu Boys Primary School, akasoma Shela. Kisha baadaye yeye mwenyewe akajisomesha second school kutoka form 1 mpaka form 4 yeye mwenyewe akifanya kazi ya ujenzi, ya kujenga kama kibarua. Borbo akifanya kazi ya tour guide, akifanya kazi ya boti, akijisomesha mpaka maliza form 4. Baada hapo Mwenyezi Mungu akamwafikia, akafanya kazi ndogo ndogo, akaenda safari, akapata safari ya Ulaya. Na safari ya Ulaya hakwenda kwamba alipata mwanamke akamchukua au alipata ajiri, yeye mwenyewe alijisukuma, akasukuma, akatembea, tukasaidiana na yeye mpaka afika alipofika. Kwa hivyo inamaanisha mtu akijisukuma huweza kusukumika akafika pale pahala ambapo Mwenyezi Mungu akamwafikia inshallah taala. Kwa hivyo tushukuruni, tuombeni Mungu, Mwenyezi Mungu amwafikie. Na Borbo pia amenipa salamu zenu, yake lazima azungumze mbio mbio, timu mbaya. Asema lengo kubwa la kuweka hii tournament, jambo kubwa sana ni kuwakumbusha nyinyi watoto walengwa. Asema sasa hivi hatujui haya majumba yetu yatarithiwa na nani huko langoni na kwingine. Asema nyinyi ndio kujikurithi, na kutaka kurithi mambo kama hayo lazima mushikane mikono, mupige vita mukhadarat, madrugs, mupige vita hizo, kwa sababu nyinyi ndio walengwa. Tukitizama mbele yetu, ndugu zetu, watoto wetu mbele, tutaona taabani, hali yao mbaya. Kwa hivyo tusiwateke, tusiwalaumu, tujikinge sisi na tuwezi wao kuwatoa, tusifuate mkondo ule. Asema tujaribu sana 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 kuongozana na kuepeshana kwenye mukhadharati, ni kitu kitatumaliza, kitatumaliza, kitatumaliza. Ndio kubwa. Lingine ambalo kwa ufupi nafupisha zaidi hapo, mimi nimejicommit inshallah taala tutafanya tournament kubwa sana hapa. Nitakaa na ndugu zangu Hussein Miji na ndugu yangu Sheikhuna na wahusika wote, tuipange tournament nusu ya amu tuilete hapa, ijue inafanya kitu gani inshallah taala. Pia nitafupisha zaidi leo, mimi nimepewa zawadi kwa mshindi number 1, kwa hivyo na mimi pia nitaongeza pale ndani. Kwanza pesa zilizotoka shilingi 8,000, mimi nitaongeza tena hapo, ndio hapo ziwe 10, kisha baadaye wale timu zote mbili hizi nitamwona ndugu yangu jirani Bunu Sansel, kuna zawadi zenu mnaweza kupewa huko. Kwa hayo machache pia tuwapongeza kwa umakinifu wenu na bidii yenu na chama hiki chenu na Hussein Miji kufanya mambo kama haya. Mimi nilikuwa sijui, nimepiga simu tu ya ghafla. Inshallah taala Mwenyezi Mungu afikie, sitakuwa na mengi, tuombe Mungu Borbo na sote Mungu aje mambo mazuri. Asanteni.